Welcome or welcome back to my channel. Siku ya leo kwenye channel yetu tutaongelea kuhusu uchungu. Nini maana ya uchungu, viashiria vya uchungu unakuja hivi karibuni na dalili kabisa zenyewe za uchungu. Kwa kabla hatujaendelea moja kwa moja kwenye video yetu ya leo, ni kuomba usubscribe hapo chini na pia ulike, na baada ya kuangalia hii video usiache kushare kwa mwanamke au msichana ambaye unajua ni mjamzito na karibia anajifungua. Yes. Kitu chetu cha kwanza kuongelea katika hii mada yetu ya leo ni uchungu. Uchungu ni nini? Uchungu ni hali ya mabadiliko ya mwili wa mwanamke ambayo tunategemea atayapata akifikisha wiki 37 hadi wiki 42. Wiki ambazo tunategemea mwanamke ana miezi 9, kwamba mtoto amekuwa vizuri, yuko tayari kutoka. Mabadiliko haya yataambatana na dalili nyingine nyingi ambazo tutazitaja hapo mbele, ambazo zitaashiria kwamba mtoto anataka kutoka. Hivyo mwanamke ataanza kusikia mabadiliko yatakayoambatana na maumivu, maumivu ambayo yatafanana na maumivu kama maumivu ya period ambayo yatakuwa ni makali zaidi kuliko maumivu ya period. Kwa hiyo ndo uchungu. Na unatakiwa ujue uchungu normally au kwa kawaida huwa unaenda hadi kwa masaa mangapi. Kwa mwanamke ambaye ni mimba yake ya kwanza au ni mara ya kwanza anaenda kujifungua, uchungu mara nyingi huwa unaanza una last au unadumu kuanzia masaa 12 hadi masaa 18. Haya masaa 12 hadi masaa 18, wewe ambaye ni mara ya kwanza kujifungua, usiogope kwamba itakuwa ni maumivu makali kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hapana, uchungu unakujaga na nguvu au intensity tofauti tofauti. Kuanzia hilo lisaa la kwanza utakaloanza kusikia uchungu, utakuwa ni uchungu mdogo mdogo ambao unaweza kufanya mambo yako. Unaweza kuwa na kiasi fulani cha concentration kwenye swala lingine lolote ambalo unafanya. Baada ya hapo utaongezeka utaongezeka hadi pale utakapofika hatua ya kusukuma, uchungu utakuwa wa kutosha. Kwa mwanamke ambaye yeye ni kuanzia mimba ya pili, uchungu wake ni masaa 6 hadi masaa 8. Japo hata ikifika masaa 10 haitakuwa shida kwake, kwa sababu tunaelewa kuna vitu tofauti tofauti. Sio kila kitu written au kila theory au research inayofanyika lazima iwe applied kwa mwanamke mmoja mmoja au kwa kila binadamu mmoja mmoja. Kwa hiyo hata ukifika kuanzia masaa 6 hadi masaa 10, mwanamke ni mimba ya pili na kuendelea sio shida. Bado utakuwa katika timeline ambayo ni sawa, ambayo hatuta expect wewe kuchoka sana wala mtoto kuchoka au kuzaa mtoto ambaye yupo katika hali ambayo sio nzuri. So kuna mambo mawili matatu ambayo mwanamke huwa yanamtokea kabla uchungu wenyewe haujaanza, hasa pale anapokuwa ameshafika term au amefika miezi 9. Kuna mambo mawili au matatu, let's say ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni tunaita nesting, au kwa Kiswahili tuseme ni hali ya mwanamke kujisikia kutaka kuwa smart, kujisikia kutaka kupanga panga kila kitu. Ukishafika wiki kuanzia 37 hivi mwanamke, mtoto pale anakuwa anaanza kushuka. Kwa hiyo tumbo lako halitakuwa kubwa au size yako, hata ukienda kupima clinic unaweza ukawa ulienda kupima kimo cha mimba kilikuwa labda 40 cm au kilikuwa 38, lakini zile wiki za mwisho ukienda unakuta 35, 37. Kwa size ya mtoto wa kawaida waga sana ni 35 hadi 37. Kwa hiyo hapa utaona kwamba mtoto ameshuka. Kwa hiyo utakachoanza kukisikia ni kwamba tumbo lako, ile pressure ya tumbo kubana imepungua kwa sababu mtoto ameshuka zaidi, ameingia kwenye kiuno, yupo kwenye nyonga muda huo. Na kitu kingine ambacho utakifeel ambacho ni feeling nzuri sana japo ni mzigo tu kuhama, ni kwamba kwenye mbavu zako saizi unaweza kula vizuri, unaweza kuhema vizuri, kwa sababu ule mzigo au ule ukubwa wa mtoto ulikuwa umebana kifua, umebana mbavu, umeshuka chini. Pia dalili za ujauzito, yale maudhi ya ujauzito yanakuwa yanapungua. Kwa nini? Gesi itapungua kwa sababu mtoto ameshuka chini. Ile disturbance ya kwenye tumbo la chakula kufanya unapata kucheua cheua au unapata kiungulia kila mara au kutapika ukila inakuwa hamna kwa sababu mtoto ameshuka. Na kitu kingine ambacho kinatokea pia ni nesting. I think nimeisema, I'm not sure. Lakini nesting ni ile hali ya mwanamke kujisikia anataka kufanya usafi. Wiki chache zimebaki, yani unajua labda upo kwenye 38.
Wiki 39 unaanza kujisikia tu kwamba najisikia kupanga chumba changu. Unapanga chumba chako, unapangia watoto, nyumba yako, unatafuta mtu anakusaidia kufanya usafi, eh? Unahakikisha unaoga mara mbili, mara tatu kwa siku, unahakikisha nguo zako ni safi, chupi zako, nguo zote zile, maandalizi yote, vifaa vyote unajisikia kwamba vikae vikiwa safi, vikiwa tayari. Hii ni nini? Hii ni mwili wako unawasiliana na akili yako kwamba sasa hivi muda wote kuanzia sasa huyu mtu anaweza akapata uchungu. Sawa. Kwa hiyo unaandaa akili yako, akili yako itashurutisha mwili wako kufanya mambo ambayo yatakusaidia wewe kuwa stable au kuwa tayari pale ambapo uchungu umefika, iwe rahisi kwa wewe kwenda hospitali kujifungua na kuwa na vitu vyako vyote muhimu. Kwa hizo ndo warning sign au dalili za mwanzo chache ambazo zinakuashiria kwamba huyu mtu anaweza akapata uchungu muda wowote ule. Okay, tukiachana na hiyo tunakuja kitu kingine, aina za uchungu. Kuna aina mbili za uchungu. Kuna uchungu wa kweli na uchungu wa uongo. In English tunaita forced labor na true labor. Forced labor tukianza, ina sababu tofauti kabisa na sababu ya mtoto kuwa term au mimba kufika miezi 9. Mara nyingi forced labor zinatokeaga pale mwanamke ambapo anakuwa anaumwa au anakuwa ameumia, yani anapokutwa na jambo ambalo sio la kawaida. Labda umepata ajali, umeanguka ukaumia sana tumbo, ukaumia sana mgongo, au unaumwa UTI au malaria. Hapo ndipo ambapo most of the time forced labor huwa zinatokea. Na utasemaje kwamba huu ni uchungu wa kweli na huu sio uchungu wa kweli? Uchungu ambao sio wa kweli, hizi forced labor mara nyingi zinakujaga na complaints ambazo sio za kawaida katika mwili wa mwanamke. Kama nilivyosema, unaweza ukawa na maumivu, unaweza ukawa una homa, unasikia homa kabisa. Inaweza ikawa ni haujafika wiki 37, ni wiki 36 kurudi nyuma, ukaanza kuona maji yanatoka ukeni kwamba chupa imepasuka au imetoboka kidogo, una leak maji kidogo, au unajua kabisa ulipima, unajua kabisa naumwa malaria, au unajua ulipata ajali ukaumia, au ulifanya kazi nzito ambayo mwili wako katika hali ya ujauzito hauwezi kuhandle. Hapo ndo utakapojua kwamba hivi ninavyojisikia ni kwa sababu ya moja mbili tatu. Yaani uchungu forced labor au uchungu ambao sio wa kweli unakuja kwa sababu kabisa ambazo mwanamke anaweza kazijua wazi au asizijue hadi atakapofika kufanyiwa uchunguzi hospitali. Na hizi forced labor utajuaje kwamba hii ni forced labor? Unaweza kujua kwa ajili ya maumivu sehemu fulani specifically, labda maumivu tumbo lote au vichomi tumboni, au pia kama nilivyosema dalili ya homa, unaona kabisa una homa au una vaginal discharge. Au vaginal discharge nikimaanisha uchafu unaotoka ukeni ambao unajua huu uchafu lazima nitakuwa naumwa, sio sawa. Au unakuwa na hizi tunahitaji kitaalamu Braxton Hicks contraction. Hii ni hali ambapo tumbo lako linakuwa linabana na linakuwa lina squeeze kuanzia juu kushuka chini. Sawa, yani kuanzia kwenye fundus Kiswahili, kuanzia juu, sehemu ya juu ya kizazi chako kushuka chini. Kwa hiyo tumbo linakuwa kama linakaza, kama kweli uchungu kweli umeanza, japo hauna dalili nyingine strong za uchungu. Lakini uchungu huu forced labor usipopatiwa treatment au usipopatiwa matibabu ukahudumiwa kutokana na chanzo cha hii, inaweza ikaendelea ikafika katika true labor. Kwa hiyo true labor, kwa hiyo forced labor, kaa ukijua kwamba umesikia dalili ambazo zozote sio sawa kwenye mwili wako. Sorry. Na baada ya hapo ukaanza kusikia vitu kama uchungu, kiuno kinaanza kuuma, tumbo linaanza kukaza, unasikia kama sehemu zako za siri zinatoa maji au zinatoa uchafu, wahi hospitali, hasa kama unajua kama haujafika miezi 9. Wahi hospitali ukapimwa, ukafanyiwa uchunguzi ili utibiwe kabla haijaendelea, kwa sababu maumivu mengine yanaweza au magonjwa yanaweza yakasababisha ukaenda kwenye true labor kabisa, kwa sababu yanavyofanya coordination na mwili. Sio kwamba yana coordinate mwili kwamba mtoto yuko tayari kutoka. Yana coordinate mwili kwamba huyu mtoto atoke kwa sababu humu ndani sio safe tena kwake, sio salama, kwa hiyo mtoto atoke nje. Kwa hiyo make sure unaposikia hizi dalili za forced labor na unajijua kabisa hauko Miezi 9, wahi hospitali. Ila hata kama unaanza kusikia dalili za uchungu au dalili zisizo za kawaida na unajua uko miezi 9 lakini umeanza kupata homa, umeanza kupata nini, wahi hospitali. Hata kama ni muda kujifungua umefika lakini unaumwa, itakuwa rahisi wewe kutibiwa ili mtoto anayezaliwa azaliwe akiwa salama. So that ndo kila kitu kuhusu forced labor. Tuje sasa kwenye true labor. True labor ina dalili zake konki chache, nyingi nyingi kuliko dalili za forced labor. Dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ni maumivu ya kiuno, kiuno cha chini huko. Maumivu yanayouma tena yanayozunguka yanatokea kuanzia huku kwenye uti wa mgongo kuja hadi hapa mbele kwenye kiuno. Sawa, kwa hiyo hayo ndio maumivu ya kwanza ya uchungu. Hayo maumivu yanatokea kuanzia miezi 9. Kama nilivyosema, uchungu wa kawaida wa mtoto ambaye tunategemea anazaliwa akiwa salama ni kuanzia wiki 37, kuanzia hizo miezi 9 na hizo wiki zake kadhaa. Kwa hiyo tunategemea kwamba maumivu yataanza yakiwa madogo madogo kuanzia nyuma ya kiuno chako yakiradiate, kuanzia nyuma ya mgongo wako yakizunguka kiuno chako chote. Maumivu haya yanaweza yakafananishwa na maumivu ya kiuno vile unavyoumwa kiuno. Kama ni mtu ambaye unaumwaga kiuno unapata discomfort ukiwa period. Sema haya yataendelea kuongezeka kutokana na uchungu unavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo kuna maumivu ambayo au kuna dalili ambazo mwanamke anazisikia na kuna dalili ambazo zinaonekana baada ya kupimwa hospitali. Kwa hiyo tuanze na hizi ambazo mwanamke anazisikia. Kwa hiyo cha kwanza ndo hicho. Utasikia maumivu ya mgongo yakiradiate au yakizunguka kuja hadi mbele ya kiuno. Cha pili, utaanza kusikia tumbo kukaza. Maana yake sasa huu ndo uchungu wenyewe. Tumbo litakaza na litakuwa linakaza kuanzia juu kushuka chini, ikimaanisha kwamba nguvu ya kizazi chako inafanya kazi kutoka juu kuja chini ili isukume mtoto aingie kwenye shingo ya kizazi au njia ya uzazi pale ili iwe rahisi yeye kutoka. Ndio maana anaanza kusukuma kutoka juu kwenda chini. Na kitu kingine ambacho wewe unaweza uka experience ni wakati hayo maumivu yanaanza au masaa machache kabla hayo maumivu kuanza, unaharisha sana. Kwa nini? Kwa sababu mwili unajua process inayoenda kutokea ni kutoa mtoto. Kwa hiyo sehemu ya mfumo wa haja kubwa ikiwa imejaa, haitakuwa rahisi sana kwako wewe kumtoa mtoto, japo inawezekana. Lakini sometimes mwili unaweza ukaamua kukurahisishia, ukaanza kuharisha masaa 12 au masaa 24 kabla ya wewe kupata uchungu. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuharisha, au wakati wa uchungu ile mwanzo mwanzo masaa 2 hadi 5 ya mwanzo unaweza ukawa unaharisha sana ili kusaidia njia ya chakula iwe wazi, ili sehemu yako ya uzazi inapotanuka isipatane na ugumu au resistance yoyote, wewe ujifungue vizuri. Na kitu kingine ambacho wewe kama mwanamke wewe mwenyewe utaki experience kabla ya wewe kupimwa au kabla ya kupewa majibu ya vipimo na mkunga wako au nesi au daktari atakayekuwa anakuangalia katika uchungu ni ute unaotoka ukeni. Unaweza ukawa ni ute mweupe. Ute utakuwa umezidi uzito, cha kwanza unakuwa umezidi uzito na ni mweupe zaidi, achana na ule ute ambao mwanamke anaona akiwa katika ovulation. Inakuwa ni ute mzito mzito zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuona hivyo. Kwa hiyo ukiona hivyo, nimeanza kusikia kiuno kinauma, nasikia tumbo linakaza na ute umeanza kutoka, jua mambo ni moto, uchungu wa kweli umeanza. Kwa hiyo inaweza ikawa ni show, hii discharge tunaiita show kwa kitaalamu. Kwa hiyo huu ute unaweza ukawa mweupe au ukawa ni bloody show. Nikimaanisha kwamba ni show, ni ute ambao umechanganyikana na damu. Kwa hiyo unaweza ukawa pink au red fulani au nyekundu fulani hivi, sio nyekundu sana. Sio kwamba utakuwa unatoka damu kama vile unavyokuwa period au mabonge mabonge, hapana. Namaanisha kwamba ule ute unakuwa umechanganyikana na karangi kekundu, kwamba ikimaanisha imetoka katika njia ya uzazi, kwenye njia ya uzazi kuna damu, kuna nini. Kwa hiyo umekuja na rangi ile ya damu. Kwa hiyo kaa ukijua ya kuwa hiyo ni dalili nyingine ya uchungu. Na dalili nyingine ya uchungu ambayo unaweza wewe uka experience kama mwanamke kabla ya kupimwa ni chupa kupasuka. Wewe kuona maji yanatoka katika sehemu zako za uzazi. Maji yanatoka, yanaweza akatoka mengi, yanaweza akatoka kidogo. Kwa sababu mfuko wa uzazi una ule mfuko mkubwa uliokamata mtoto na maji yake, lakini Kwenye kupasuka inaweza ikaanza kitu tunaita forewater, ambao ni maji ya mbele zaidi ya kwenye mfuko, ni maji madogo, sio mengi kama yale ambayo yanamsababisha mtoto acheze. Kwa hiyo unaweza ukayaona hayo. Ukiona hizo dalili, anza kucount au anza kuhesabu masaa tangu umeanza kuona, umeanza kujisikia hivyo, ilikuwa ni saa ngapi, ili hata unapofika pale hospitali mtu anapokupima na njia ya uzazi ajue kwamba tunategemea nini. Anapopima na hali ya mtoto, mapigo ya moyo ya mtoto, ajue ya kwamba baada ya muda gani tuna expect huyu mtoto kuzaliwa, au ni muda kiasi gani ulishapita mtoto alikuwa anatakiwa azaliwe, ili msaada wa rahisi wa kukusevu wewe na kufanya upate matokeo mazuri ya uzazi vitokee kwako mapema baada ya wewe kutoa taarifa. Na kama hujaona nini cha kufanya kuhusu chupa yako ya uzazi ikipasuka, kuna video kwenye channel yangu, unaweza kuangalia nini cha kufanya baada ya chupa kupasuka kabla ya uchungu au wakati wa uchungu, ili ujue unaenda kujielezaje hospitali ili upate msaada unaolingana na shida yako. Kwa hizo ndo zilikuwa saini ambazo au dalili ambazo wewe unazi experience au unazipitia kama mwanamke. Sasa hizi tunakuja dalili ambazo watu wa hospitali wakikupima wataona. Kwa hiyo kuna mambo matatu. Wao wenyewe wakati anakupima kuanzia kikuangalia kichwani hadi miguuni, ile assessment ya kwanza, atapima kwanza tumbo lako. Tumbo lako atasikiliza uchungu. Uchungu upo kwenye magroup matatu. Tunasema mild, moderate na strong contraction. Hizi mild contraction ndio yale masaa, most of the time inakuwaga yale masaa 4 ya mwanzo ambayo mama atatoka kuanzia sentimita 1 hadi sentimita 4. Huu uchungu unakuwaga unakaa sekunde chache chache, na unaweza ukapeana interval hadi dakika 10, unapumzika dakika 10 usikii chochote, unasema kweli au zaidi. Unasema hivi nilichokuwa nasikia ni kweli au nini? Kumbe ni uchungu ambao ni uchungu wa mwanzo. Kwa hiyo atakupima pale ndani ya dakika 10 atakuwa anasikiliza uchungu wako umekuja, ile tumbo kukaza limekaza kwa sekunde ngapi. Pale atapata kujua kwamba ule uchungu ni uchungu mild, yani uchungu wa mwanzo, uchungu mdogo, au uchungu wa kati. Huu uchungu wa mwanzo na uchungu wa kati mara nyingi sana, au tuseme ni uchungu ambao hauwezi kusukuma mtoto nje. Atakuja ikifika ni zaidi ya sekunde 60, tunasema uchungu mkali ambao mwanamke anaweza kusukuma mtoto. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza au dalili ya kwanza watakiangalia. Dalili ya pili, tutakuja sehemu hii ya chini kwenye kiuno. Mganga au midwife au mkunga ataasesi pale na kushika ile sehemu. Unaonaga ukishika wanafanya hivi, kuangalia kama kichwa cha mtoto kimeshaingia kweli kwenye nyonga tayari kwa kuzaliwa. Baada ya hapo watakuja huku vaginal examination, kuangalia njia yako nzima ya uzazi. Kwa kuangalia tu hivi haraka haraka kama upo kwenye uchungu wa kweli, ile show, ule ute ambao nimewaambia hapo mwanzo huwa unaonekana. Kwa hiyo ule ute utaanza kumpa picha kwamba huyu mtu uchungu kwa ile umeanza. Na baada ya hapo ni vidole vitakavyotumika kupima cervix au ule mlango wako wa nje wa kizazi. Baada ya kupima yeye atajua ni sentimita ngapi, na kutokea huko huko chini katika njia yako ya uzazi ataona kichwa cha mtoto kimeshuka kweli, ataona kama chupa yako imepasuka kwa sababu atatoka na maji, au atakapoingiza mkono maji yatatoka. Kwa hizo ndo njia au hizo ndo dalili za uchungu ambazo kila mwanamke katika uchungu wa kawaida tunategemea atakutana nazo, au mkunga atakayempima ataonana nazo anapokuwa anamfanyia assessment huyu mama. Kwa hiyo hayo ndo yote ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo kuhusu uchungu na dalili zake. Na kama una swali lolote kuhusu uchungu, ulishakusikia kitu cha tofauti kuhusu uchungu, usisite kuuliza hapo kwenye comment. Una nyongeza yoyote usisite kuongeza hapo kwenye comment. Mimi nitapitia comment zenu kama mnavyoona previous kwenye video zangu nyingine. Of course niko active kwa kujibu maswali ya watu wengine, na ambaye anakuwa na maswali personal kabisa huwa ananitafuta kupitia namba yangu ya simu WhatsApp, but that's for special case. Kwa ya hiyo ndo hivyo tu kwa leo. Usisite kusubscribe, usisite kushare video na mwanamke mjamzito ambaye anajiandaa ajue ni nini cha kutegemea au akiona nini harash kwenda hospitali. Kwa see you on my next video. Bye.